Samia Suluhu Hassan ambaye alipata taarifa ya tukio la moto jana usiku na kuja kwangu leo asubuhi ni pamoja na maelekezo yake ya kuja kuona hali halisi ya kuungua kwa bidhaa mbalimbali ambazo ndio zilikuwa zinaipa hadhi ya eneo hili la Kariakoo. Pia Mheshimiwa Dr. Philip Mpango na yeye anatoa salamu za pole kwenu wafanyabiashara wote, lakini pia kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mstahiki Meya la Jiji la Dar es Salaam kwa tukio hili kubwa. Nimeona hali halisi na kwa namna ninavyojua soko la Kariakoo, hasara kubwa imepatikana. Kama ambavyo nimetangulia kuwapa pole, nirudie tena kuwapa pole kwa kupoteza mali, fedha, lakini pia hata mwelekeo wa kufanya shughuli zenu za kibiashara hapo baadaye. Kwa kuwa eneo bado lina vyombo vyetu vya zimamoto vinaendelea kufanya kazi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Na kama ambavyo vyombo vya ulinzi na usalama vilivyoelekeza kwamba eneo hilo kwa sasa bado ni hatarishi, kwa sababu bado moto unafuka mwingi. Hatujajua kama kuna maeneo bado yana milipuko kama vile mitungi ya gesi, kwa walikuwa wanatumia gesi, lakini kuna nyaya nyingi sana za umeme, kuna mitambo mingi iliyokuwa inauzwa, lakini pia ilikuwa inatumika. Kwa bado eneo hili sio salama. Tumeelekeza vyombo vyetu vya ulinzi viendelee kuwa hapa kwa ajili ya kulinda usalama eneo zima, lakini pia kujiridhisha kuwa moto huo hauendelei tena, na watakuwa hapa mpaka pale utakapotulia kabisa na kuwawezesha wao kupita kila hatua kuona kwamba hakuna moto kabisa. Baada ya hapo kazi nyingine zitaendelea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikupongeze kwa kazi kubwa uliyofanya kuanzia jana usiku, wewe pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Tunajua msongamano unaokuwa hapa, iwe mchana hata usiku, so biashara bado zinakuwa zinaendelea, lakini kazi iliyokuwa jana na vyombo vyetu vya ulinzi ni kazi ambayo imesaidia pia kulinda usalama wetu. Lakini washukuru sana na nyie wenyewe. Mara nyingi tukio kama hili linapojitokeza kunakuwa na taharuki kubwa kabisa. Mwingine angependa kuokoa mali, mwingine angependa kuingia huko kuona hali ilivyo, lakini jana baada ya maelekezo ya vyombo vya ulinzi na usalama, angalau kulikuwa na utulivu. Wale wachache ambao walipata fursa kuokoa hiki na kile, basi ilikuwa ni bahati nzuri, lakini kwa hali ya moto huo ni kama ambavyo imejitokeza sasa kwamba tumepoteza mali nyingi sana. Sasa wakati huu wa tukio hili, na wasihi sana wafanyabiashara wote wana Dar es Salaam, muwe watulivu, muwe watulivu, kwa sababu serikali ipo na itaendelea kuwepo hapa mpaka tutakapojua nini chanzo cha moto huu, nani kisababishi cha moto huo, ili sasa hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Tunajua eneo kama hili na tukio kama hili linapotokea kunakuwa na maneno mengi sana, lakini nawasihi mtulie, serikali ipo na itafanya kazi yake. Ya timu ya kitaifa ambayo itaungana na timu ya mkuu wa mkoa. Timu ya mkuu wa mkoa ni wale ambao ile timu ya kitaifa. Ofisi ya Waziri Mkuu tunamkuleta mkurugenzi wa maafa moto na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa.
Tutakuwa na taasisi yetu ya ujenzi TBA, itakuwa na watu wawili, injinia wa majengo pamoja na injinia wa umeme kwenye majengo. Hao watu wawili kutoka TBA. Lakini tutakuwa pia na mtaalamu kutoka TANESCO, tutakuwa na mwanasheria mkuu pamoja na mkurugenzi wa mashtaka DPP, wote watakuwa hapa. Timu hiyo itafanya kazi sambamba na timu iliyoundwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa ili hawa wafanye kazi kwanza. Kama nilivyosema awali, tubaini chanzo cha moto, nini kimesababisha au nani amesababisha moto huo. Lakini mbili, nataka tujue angalau kutabiri tu kiwango cha mali zilizopotea, zilizoungua. Tatu, nataka tujue usalama wa jengo lenyewe baada ya moto huu. Je, na wao watatuambia nini tufanye baada ya kuwa uchunguzi umekamilika. Kwa sababu mara nyingi panapokuwa na moto kwenye majengo kama haya, kuta zake zinakuwa ziko teketeke. Lakini jengo hili ni jengo imara sana, lakini wataalamu watatushauri. Na endapo itagundulika kama kuna mtu alihusika kwa namna moja au nyingine, ndio kwa sababu huko ndani kuna mwanasheria mkuu, huko ndani kuna mkurugenzi wa mashtaka, huko ndani kuna jeshi la polisi, huko ndani kuna kila mmoja anayehusika. Hatua zitachukuliwa moja kwa moja. Ndugu wafanyabiashara, tunatambua Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipotembelea hapa aliunda tume ya kufanya mapitio ya tuhuma mbalimbali ambazo ziliibuliwa na nyinyi wenyewe. Inawezekana pia, sijui, labda tume hiyo ilianza kuwagusa mmoja mtu mwingine. Kama kulikuwa na njama zozote zilizohusu tume ile na hao waliokuwa naguswa guswa na wakigundulika, hatua kali dhidi yao itachukuliwa. Kwa taarifa ya tume ile nayo itaingia kwenye tume hii kubwa. Kitendo cha kuungua soko hili la miaka chungu nzima, lazima kuwe na uchunguzi wa kina. Hili ni soko la miaka mingi, tumekuwa na system ya umeme huko, tumekuwa na wafanyabiashara huko. Kwa nini leo linashika moto? Hizo ndio hatua ambazo sisi tutazichukua. Kwa hiyo kama nilivyosema, muwe watulivu, serikali ifanye kazi yake, na hasa leo inawezekana mpaka kesho eneo hili sio salama kwenu kupita. Tunajua mmepoteza mali nyingi, lakini muwe watulivu huku vyombo vya ulinzi sema vizime moto wote maeneo yote. Tunachoshukuru kule chini hakuna moto, wataalamu wameniambia kule chini kabisa shimoni hakukuathirika kabisa. Kwa mali zile kule zote zinalindwa. Kama una mali zako kule chini shimoni, usiwe na mashaka, milango yote imedhibitiwa na tumefunga, na makamanda wako ndani na nje wanalinda. Soko lile dogo refu kuelekea kule nalo liko salama, na ulinzi mkali uko pale. Kwanza tumeweka gari la zimamoto, kama kutakuwa na cheche zitaingia huku zitazimwa mara moja. Kwa mali zote zimehifadhiwa, usio na mashaka. Kama uliweka vitu vyako utavikuta kama vilivyo. Na ndio kwa sababu tumesema mtu asiingie tena, asije akavuruga ulinzi tuliouweka unaolinda mali na fedha za wale ambao waliamua kuacha fedha kwenye maeneo yao.